إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله عز وجل: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Anasema Allah azza wa jalla, naiogopeni fitna ambayo haitowasibu wale waliodhulumu tu miongoni mwao pekee, na fahamuni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Yaqulu Abu al-Fida al-Hafidh Ibn Kathir, yuhadhiru ta'ala ibadahu al-mu'minina fitnatan. Allah anawatahadharisha katika aya hii waja wake waumini na fitna, ay ikhtibaran wa mihna, mtihani na majaribio. Ya ummu biha jamia nnas, utawakusanya mtihani huo watu wote. Ya ummu biha almusia wa ghairahu, utamkusanya yule aliyefanya maovu na mwingineo. Wala yahusu biha ahla almaasi, wala Allah mtihani huo hatawahusisha wale wenye kufanya madhambi tu, watu wenye kufanya maasi. Wala man bashara dhunub, wala yule aliyekuwa sababu ya mtihani huo aliyeenda kuyafanya yale madhambi. Bali yaumuha jami'an, bali fitna hiyo Allah ataiweka kwa watu wote waliomo katika maasi yale na wale hawakuwemo. Liannaha lam turfa wa tudfa, kwa sababu madhambi hayo yalipofanyika hayakuzuiliwa na wala kuondoka, wala watu hawakufanya bidii ya kuiondosha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo akhraja Shaykhan, wameitaja Imam Bukhari na al-Imam Muslim, hadithi ya Abi Huraira, anasema satakunu fitan, zitakuja fitna katika huu ulimwengu. Alqaidu fiha khairun min alqaim, aliyekaa katika fitna hiyo atakuwa ni bora kuliko aliyosimama. Walqaimu fiha khairun min almashi, na yule aliyesimama tu ni bora kuliko aliyetembea. Walmashi fiha khairun min as-sa'i, na yule mwenye kutembea kidogo kidogo ni bora katika fitna hiyo kuliko yule anayekwenda kwa haraka katika fitna hiyo. Man tasharrafa laha ay tatallaa laha, yule ambaye atakayeziendea akajitokeza kuzivamia na kuingia katika fitna hizo, yule ambaye atakayejiingiza katika fitna hizo, basi zitamchukua na kumuondosha na ataingia katika madhambi na maasi. Yule ambaye tasharrafa laha, atakayejitokeza zitamvuta fitna hizo na zitamchukua. Wa man wajada malja'an au ma'adhan, yule ambaye atakayepata sehemu ya kukimbilia au sehemu ya kutoka katika fitna hiyo, falyaudh bihi, atake ulinzi kwa Allah kwenda katika sehemu hiyo, wala asiingie katika hiyo fitna. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه الإمام الترمذي: من أصبح منكم آمنا في سربه Mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya wama fiha, au kama qala nabii. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, yoyote miongoni mwenu nyinyi akaamka asubuhi ana amani katika nyumba yake, fi sirrihi ay fi baitihi au fi nafsihi, kama qala shair, ana amani, hana vurugu katika nyumba yake na katika nafsi yake. Indahu qutu yaumihi, Mtume anasema kawa mtu huyo anacho chakula cha kumtosha katika ule mchana wake, katika siku yake. Fakaannama hizat lahu dunya, kana kwamba mtu huyu pamekusanywa kwake yeye dunia yote, wama fiha, na yaliyomo ndani yake. Ibadallah, fadlullahi alaina jamilun wa adhim. Enyi waja wa Allah, fahamu fadhila za Allah zilizo juu yetu ni tukufu mno, tena zenye ubora mno mbele ya waja wake Allah azza wa jalla. Kadhalika neema zake Allah juu yetu ni zenye thamani, wasi'un kabir. Neema zake Allah ni zimeenea tena ni kubwa kabisa. Wa min a'zami an-ni'am, na katika miongoni mwa neema kubwa ya Allah azza wa jalla, ni'matul amn wal aman fil bilad, neema ya amani, neema ya amani katika miji, watu kukaa katika hali ya amani, hali ya utulivu, hali ya upendo, hali ya masikilizano, biashara zao zikawa zinaenda, maisha yao wanayafanya. Hii ni moja katika neema kubwa. Mtume anasema atakayeamka aminan fi sirrihi, ana amani katika nafsi yake. Tazama siku ambayo unaamka nafsi yako haina ugomvi na mtu, huna madeni na watu, huna watu ambao wanakusakama na kukusukuma na kukutafuta, uko na utulivu hata kama huna kitu, lakini uko katika neema kubwa kabisa. Kwa nini? Innahu idha ikhtalla al-amn, kwa kuwa itapokosekana amani katika jamii, fala tasal an ishaqi al-arwah, usiulize juu ya jambo za kutolewa roho za watu. Watu watakuona huyu watu roho zinatoweka tu. Kadhalika intisharu al-fawda, kuenea vurugu na maovu katika jamii ya Kiislamu. Fa fi dhilli al-amni wal-iman, panapokuwepo amani na watu wakawa na iman, tuhfadhu an-nufus, nafsi za watu zitahifadhiwa. Usikii majambazi wameingia, wala watu wametekwa, wala watu wamepigwa, bali kuna amani. Watusanu al-a'rab, heshima za watu zitahifadhiwa. Watumtaashu al-aswaq, watu watakuja humu mjini kwenda masokoni, huyu atauza na yule atanunua, kwa sababu kuna amani katika jamii, kwa sababu watu wamekaa katika hali ya amani, kwa sababu kuna utulivu. Hamna ambaye atakayeshindwa kufungua duka lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amani imetawala. Lakini hebu niambieni, panapokosekana amani, kama huku mjini amani ikawa imetoweka, wakapita watu wanaandamana, au wengine wana vurugu lao, au wengine wanawatishia binadamu wenzao, au wengine wanawaonea raia katika nchi yao, hali inakuwaje? Biashara zinakwenda, maduka yanafunguliwa, watu wanatoka, riziki zinatafutwa. Bila shaka kila mmoja anajua madhara ya kuivunja imani, ya kuvunja amani. Kwa hiyo ndugu zangu, amani hii ni neema. Nabii Ibrahim Khalilullah aliombea mji wa Makka, haram ya Makka iwe na imani, iwe na amani. Kadhalika Allah katika neema ambazo alizowaneemesha nazo Makuraish, akawapa amani, wa amanahum, akawapa amani kutokana na hofu. Kwa hiyo Muislamu inawajibika juu yake kuilinda amani ya nchi yake, isiwe sababu ya siasa wala mambo ya wale wenye kutafuta riziki kuivunja amani. Zikatolewa roho, zinasimamishwa mbele ya Allah. Wewe kwa nini roho yako ilikuwa tayari kuitoa kwa sababu ya jambo fulani, sio kwa sababu yangu? Anajibu mtu huyu. Wangapi katika watu wamekufa wakatoweka katika maisha haya kwa sababu isiyokuwa ya dini, kwa sababu isiyokuwa ya haki, ni sababu za batil. Kwa hiyo kuna haja ya kuichunga amani. Yale ambayo yatakayoivunja amani katika miji yetu, watu wakawa tuqamu salawati wa tu'maru almasajid, kwa sababu amani ikiwepo, sala za jamaa na jumaa zitasimamishwa na misikiti itaimarishwa. Lakini wallahi billahi alaikum, pakikosekana amani, paka watu wanatembea kwa hofu bila kuwepo amani, haya yote hayafanyiki.
Na kuna baadhi ya watu wanachochea masala haya ya uvunjifu wa amani na wakidhani kwamba wanachokifanya ni sehemu ya dini. Billahi alaikum, mtaulizwa mbele ya Allah. Wewe unaandika, wewe unaoshajihisha kwa mdomo wako, wewe unaoyachochea mambo haya, watu wakauliwa, watu wakakosa kufanya shughuli zao, watu wakawa hawana amani katika majumba yao. Tazameni miji ambayo pamekosekana imani, pakakosekana amani, namna gani watu wanahama, namna gani wazee na watoto wanapotawanyika wakifarikiana, namna gani uadui ulivyoenea, namna gani biashara zilipokatika na kuharibika. Kwa hiyo masuliyatu almuhafadha ala al-amn fi albilad ni masulia ya Uislamu kuhifadhi amani katika jamii, katika nchi yetu. Haya ni majukumu yetu sisi Waislamu, inawajibika tuwe makini katika mlango huu na tusiwape mwanya wale ambao wako tayari kuwagombanisha Waislamu ambao Mola wao ni mmoja, kitabu chao ni kimoja, dini yao ni moja, wakagombana kwa mipira na mengineyo yasiokuwa ya faida katika umma yaliyoletwa kuvuruga Uislamu na kuleta uadui baina yao. Kwa hiyo amani ni jambo la kuichunga, kuwahifadhi viongozi, kadhalika kuwa nao katika yale ambayo hayapingani na sheria ya Uislamu. Hili jambo muhimu watu wafahamu. Tunawatii katika yale ambayo hayapingani na sheria yetu ya Uislamu, ni wajibu juu yetu, na hii ni sehemu moja katika ile sehemu ya kulinda amani. Kadhalika adau salawati almafruḍa, kutekeleza sala za fardhi, kurejea kwa Allah. Haya ni katika yale ambayo yenye kupelekea amani, kwa sababu hadhihi an-ni'ma, amani ndugu zangu ni neema, na ikitoweka amani alfawda itaenea. Idha sada alkhawfu warahbu fi qulubi alibadi, inapotawala hofu na woga katika nyoyo za waja, kila mmoja akawa anamkimbia mwenzake, wanapita watu katika mitaa hawana amani, majumba yao, watoto wao, biashara zao. Tatu, tunaona mambo yanavyokuwa pakifanyika fujo. Kuna wengine wanaingia katika maduka ya watu wanaiba, kuna wengine wanavunja ndani ya maduka ya watu wanachukua. Hii ni sehemu ya kufanya vurugu na ni amani imetoweka katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunamuomba Allah azza wa jalla bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula aihifadhi nchi yetu, aipe amani, kadhalika waongoze viongozi wetu katika yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, na awaondoshee wale ambao itakuwa ni sababu ya kuvurugika imani na amani katika jamii. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحمي حوزة الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمور المسلمين، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمور المسلمين، اللهم أصلح رئيس زنجبار، اللهم ارزقه بطانة صالحة برحمتك أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.